ODM.
Yes.
Mwenzangu Linda Ogutu anauliza for 10 years umekuwa ukidance, amekuwa na kuona na hizi picha. Unaitwa nani na nini ukusukuma for 10 years? Ni machungwa tu umevaa kwa kichwa. Tutaangalia ile TV, tutasonga pale kidogo, alafu tutaangalia ile TV pale, kisha utuambie majina yako, alafu umekuwa unavaa hizi machungwa for how long?
Jina yangu ni Nicholas Owino. Nilianza kufanya machungwa tangu 2004. Pale machungwa ilikuja, pale machungwa ilianza na ndizi. Na nikaona machungwa ni poa kuliko ndizi. Na tukashinda. Kwa hivyo niliona ni kitu ya maana siku nyingine italeta maisha mzuri kama itakuwa serikali, italeta maisha mzuri kwa familia yangu, kwa watoto yangu na wajukuu yangu. Kwa hiyo mimi napigania mpaka mwisho.
Sasa ukisafiri unazibeba aje? Wewe uweke kwa paper bag, how do you carry them around? Wewe unazibeba namna gani?
Hizi mimi hutembea nayo tu. Kwa maana ni mali yangu, ni kama clown ya polisi. Kama anafaa clown zake, hawezi kuficha. Mimi mfaa kutoka nyumbani natembea nayo tu hata the whole day.
Wewe unazibeba namna gani? I would want to know wewe uzibeba namna gani na nyumbani unaziweka wapi?
Oh, nyumbani naweka kwa paper bag mzuri, alafu nafunga kwa cupboard ili isiharibike. Unaona ikipiwa na mvua inaharibika. Wakati ya mbele nilikuwa natumia hii machungwa ya kawaida, lakini nilikuwa naoza, nanunua ingine, naoza. Kila wakati nikuja nanunua machungwa ya 1,000. Nikaona ninunue hii, nikaoda kutoka Tanzania. Alafu hii sasa ni mzuri kwa maana nikitoka naye hapa na naweka mzuri kwa paper bag, naweka kwa cupboard, nafunga hapo.
Familia, jamii ni uwe na kuchukua namna gani ikiona umetoka na umezivaa?
Wakati wa mbele, saa ile nilianza hii kazi, walikuwa wanaona mimi kama mwendawazimu. Walikuwa wanasema hii mzee amekisa alifika akili yake, sio mtu ya maana, anatembea na machungwa, ni mzee mkubwa. Lakini baadaye walikuta sio azimu, ilikuwa simu ya maana. Kwa maana wakakuja sasa, wakiona screen wanaona mimi, wakiona magazeti wanaona mimi, wakiona internet wanaona kila kitu. Wakasema mzee, kumbe wewe ulifanya kitu ya maana. Sasa kaona watu naanza kuwasimu mimi, watu wanaona mimi mzee, unafanya kazi mzuri, endelea tu. Nikamwambia mimi naendelea, sifanyie mtu kazi. Mimi ODM ikifaulu, najua familia yangu watapata maisha mzuri. Sina kideni mimi nadai mtu.
Sasa watoto shuleni wao wanaambiwa baba yako huvaa machungwa.
Wanamwambia nyinyi baba yenu ni, yani unajua wanaita mimi baba ya machungwa. Kwa hiyo watoto yangu wanaitwa baba yenu baba ya machungwa. Hata nafurahi kwa maana wanapenda machungwa. Ukipeleka ndizi wanasema hapana, ndizi hatukuliga, tunakula machungwa kwa maana machungwa ni baba yetu alimwambia sisi ni mzuri.
Hii Nairobi unakaa estate gani?
Mimi nakaa coach, kwa kocho.
Aha, sawa sawa.
Yeah. Yes.
Mr. ulisema Mr. Owino?
Yeah, Owino, Nicholas Owino.
Nicholas Owino.
Yeah.
Asante sana, nafurahi Linda amefurahi, alitaka tu.